Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu Kipigwe. Niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunakwenda kuzungumza kile kilicho bora zaidi ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Kubwa zaidi bwana ni tetesi za soka, si nyakati za usajili, lakini kinapigwa kweli kweli. Timu tayari zimekwisha anza kumulika wachezaji kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Mm.
Bwana mdogo huyu kutoka Ghana, miaka 18, ni fundi kweli kweli wa mpira, anazungumzwa na kuwindwa windwa mitaa ya Twiga na Jangwani pale kwa wananchi.
Mm. Mm.
Abdul Aziz Issa bana, ni chuma kweli kweli hicho.
Mm.
Godlisten MURO, Abdul Aziz Issa,
Naam, Sisco. Abdul Aziz Issa.
bwana mdogo fundi huyo.
Ukisema Isa unakuwa umetaja kikwetu kwetu.
Ndiyo Isa, lakini ya kwake na H ile.
Ukanda wetu wa Uswahili, sababu ina H inakuwa Isa.
Isa
Ni kama lazima uimalizie.
ndiyo.
Isa ya kwetu huku ukanda wetu wa Uswahili huu.
Ndiyo.
Tanzania, Kenya, lakini ile Isa.
Uganda.
Ndio maana kuna wale wachezaji wanaitwa Abdurrahmani Baba. Sasa watu wanamtamka Abdurrahmani Baba, ila anatamkwa Baba.
Baba ndiyo.
Yeah.
Bwana, kabla sijazungumza chochote na Godlisten MURO kuhusiana na Abdulaziz Issa, sisi hapa tutamzungumza kama mchezaji mwenyewe, tabia zake, lakini pia uwezo wake na timu anaohusishwa nayo.
Mm.
Je, ikitokea akasajiliwa ataongeza nini?
Mm. No.
Hiyo ndiyo kazi yetu sisi. Kazi yetu baada ya kusikia kuna tetesi ya mchezaji fulani, sisi jukumu letu namba moja kukuambia tabia za mchezaji akiwa uwanjani na uwezo wake uko vipi, na hiyo timu je inaendana na huyo mchezaji na mchango wake utaonekana.
Mm.
Ndio kazi yetu mama, lakini mengine tutawaachia wenyewe.
Mm.
Itimie hayo ni makubaliano ya pande zote mbili. Tetesi ni watu kutaka kufanya jambo na mtu, kutimia ni mipango yao ya pande zote tatu kukamilika vilivyo kweli kweli.
Mm.
Lakini kabla sijazungumza naye Godlisten MURO, wacha nikwambie bwana, acha kulala na mabeseni ndani kwako. Kwa nini ulale na mabeseni unasubiri mvua inyeshe ili uweze kukinga mvua, wakati Mabati Bora TZ bwana tupo bwana.
Mm. Mm.
Mabati Bora TZ ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani.
Mm.
Bwana, fika kiwandani na fundi wako, na taarifa njema sana kwako bwana, ipime nyumba yako na fundi wako, uje na vipimo vyako, usinunue bati.
Mm.
Unaona vizuri eh?
Mm.
Njoo na vipimo vyako, tunakutolea bati kulingana na vipimo vyako. Hii inarahisisha pia kukatwa katwa kwa bati kwa maana vile vipande vitakuwa hamna.
Mm. Mm.
Unakuja na vipimo vyako, unapewa bati zile ambazo zinahitajika na zitatumika kama zilivyo. Itapunguza pia gharama, lakini pia itapunguza misumari, kwa maana bati utapata kulingana na vipimo vya fundi wako. Kwa hiyo misumari pia itatumika michache mno. Bana, waranti yake ni ya miaka 10, lakini ukinunua mabati mengi pia utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Njoo ununue mabati, maana tunatoa pia usafiri pamoja na misumari bure kabisa. Godlisten MURO, uko njema?
Bwana, niko njema, niko njema sana Sisco, na niko njema pia kwa sababu usingizi wangu naupata chini ya mabati ambayo umetoka kuyazungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sina stress eti brother, nikisikia radi kwanza inatandika, mi waga sinaga eti pressure kwamba mwanangu likishuka hapa tunaweza tu
Hautumii mabeseni. Ndio. Itakuwaje? Sisi watoto wa Uswahilini tunapenda iwe inapiga vilafu tu tumejifunika, tunajisikia raha burudani kweli kweli.
ukiwa umemaliza kupiga tetesi hapo
Sasa una inakuwaje bwana? Lakini unalala huko na mabeseni unasubiri wapi?
na mabeseni bakuli bakuli pale.
Kwenye kinga hapa. Wapi? Hiyo inakuwa sasa sawa. Bwana Godlisten MURO, Abdul Aziz Issa bwana anaimbwa kweli kweli mitaa ya Twiga na Jangwani.
Naam. Yeah.
Tunataka tumtazame, anahusishwa na Yanga.
Mhm. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Tunaona watu wengi wanampigia upato na baadhi ya mabosi wa Yanga nilizungumza nao wanasema ni kijana mzuri, tunaangalia uwezekano wa kujaribu kuzungumza, lakini sasa hivi inaonekana kijana amekuwa dhahabu inang'aa kweli kweli, na timu nyingi sasa zinaonekana zinataka huduma yake.
Mm. Mm.
Hatujajua kama atamalizana na Yanga ama hawatomalizana naye, lakini tumlete hapa kama tetesi kwa kumtazama huyu bwana mdogo, umri wake na kile ambacho anatuonesha akiwa uwanjani.
Mm. Umezungumza lakini pia na mascout.
Ndio
Hawajakuachia ka pasenti kidogo, maana unawarahisishia kazi yao, lakini pia hata kama kazi yao utaifanya kwa ugumu, unawapelekea site ambayo wakaumize kichwa bwana ashushwe au vipi?
bwana. Ndio.
Yes, Sisco, umemgusa Abdul Aziz Isa.
Isa.
Abdul Aziz Isa, kijana kutoka Ghana.
Very sure.
Ukitaja Ghana utazungumza miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yameshaineemesha ligi yetu kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Ndio Moro.
Miaka nenda rudi. Simba walikuwepo wakina Giei wale, Akpei, wampita kina Bernard Morrison kwenye ligi yetu.
Na hata James Kotei naye Mghana eh?
James Kotei amepita hapo. Enoch Atta Agyei yuko Singida Fountain Gate kwa sasa, alipita Azam.
Yes.
Amepita mtu mmoja kwa anaitwa Yakubu Mohamed, kitasa cha mtu, defender yule, Daniel Amo.
Hatari. Bonge la beki hilo.
Kwa hiyo of course Ghana imeshatuletea watu wengi sana, na currently ukitaja Ghana wachezaji ambao wapo kwenye ligi yetu kwa sasa ambao wanapambana, utamtaja Augustine Okra, utamtaja Enoch Atta Agyei, utamtaja Nicolas Gyan, Singida Fountain Gate, Daniel Amo.
Ndio, ndio. Ndio. Njiani, yes.
Nafikiri ndio wachezaji kutoka Ghana ambao kwa sasa walau bado wanaendelea kuipeperusha bendera ya Ghana, ukiacha kizazi cha kina Asante Kwasi wale.
Ndio. Yeah.
Lakini tumemsahau mmoja, Emmanuel Asante, fullback wa kushoto wa Namungo.
Fullback wa kushoto ya mpira hiyo.
Namungo huyo anapishana kwenye namba yake na Emmanuel Charles.
Yeah.
Kwa hiyo ile fullback ya kushoto ya Namungo ina Emmanuel wawili, Emmanuel Charles na Emmanuel Asante.
Ndio. Asante.
Mgana huyo.
Ndio.
Kwa hiyo anatoka kwenye taifa ambalo limeilisha dunia kwa kiwango kikubwa sana, hasa ligi kubwa kubwa duniani na hata hizi za kiwango cha Afrika.
Yeah. Ndio.
Kwa Ulaya unakumbuka Ghana, ukitaja Ghana my friend, kina Ayew, kina Essien, kina Muntari, kina Asamoah Gyan na kadhalika. Kwa ukimtaja Abdulaziz Isa unaongelea anatoka kwenye kiwanda bora cha kuzalisha wachezaji Afrika.
Ndio Moro.
Unaongelea anatoka kwenye ardhi ambayo ardhi imetukuzwa kwenye eneo la kuzalisha talents.
Ndio Moro.
Yaani ukimpata mchezaji anayetoka Ghana alafu ukasema bwana huyu nyuma yake kwani bendera gani anaibeba? Anaona bendera ya Black Stars. Bendera yao ile ina nyekundu, njano, kijani, afu ina nyota nyeusi ile. Unajua kabisa hapa naenda kuvuna. Na kama nitakuwa nimepigwa kati ya wachezaji 10 basi utapigwa wawili au watatu, lakini saba unaweza kupata vyuma kweli kweli.
Yes.
Lakini huyu anakuja kuibuka miongoni mwa kutoka kwenye miongoni mwa timu ambazo zimeibuka miaka ya hivi karibuni.
Ndio.
Si timu ambayo ina historia ya muda mrefu sana kwenye soka la Ghana.
Yeah.
Ukitaja soka la Ghana utaongelea kina Asante Kotoko, utaongelea kina Accra Hearts of Oak Sporting Club, utamuongelea mtu anaitwa Bechem United, akina Berekum Chelsea.
Ndio.
Zipo timu nyingi sana, lakini ukiongelea Dreams FC unaongelea timu ambayo msimu huu wa mashindano ya Afrika wamelisimenti jina lao. Wanacheza nusu fainali sasa, na mkondo wa kwanza wamecheza na Zamalek, wametoka 0-0.
Yeah. Ndio.
Mkondo wa pili ndo wanakwenda kwenye mechi ya marudiano, lakini hawa walimtoa jirani yao pale pale katika ukanda ule wa Afrika Magharibi. Wao walicheza dhidi ya timu kutoka Mali, timu aliyechezea Djigui Diarra, timu aliyechezea Sadio Kanouté wa Simba, inaitwa Stade Malien, miongoni mwa timu zenye mafanikio makubwa sana pale Mali.
Yeah.
Joliba AC, kuna wale Bamako Real, pamoja na hawa Stade Malien. Kwa hiyo hawa Dreams FC kwenye robo finali walipangwa dhidi ya wenzao kutoka West Africa, ikawa inapigwa West African Derby, wao wakamuondoa Stade Malien.
Yeah.
Yaani wameiondoa timu ambayo ni Kongo kwenye mashindano hayo ya kwa shirikisho na ishawahi kuwa bingwa kwenye mashindano hayo ya shirikisho. Kwa hiyo ukimzungumza Abdulaziz Isa, hapa nimekupa tu vinavyomzunguka, mazingira kumzunguka Abdulaziz, timu anaocheza Dream FC, nusu finali ya shirikisho so far.
Ndio.
Lakini yeye binafsi ukimtazama kwanza, kwa mujibu wa taarifa zilizo rasmi kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika duniani, utamuona kwanza katika eneo la umri wake, eneo la tunasema quality ya kiumbo, pamoja na quality yake uwanjani.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kiumri inaonekana ameandikwa anazaliwa 2005. That means kwa sasa atakuwa na miaka 18 anaelekea 19, kwa sababu bado haujafika kwenye mwezi wake husika.
18, yes.
Maana yake Almost unaweza ukasema kwa sababu mwaka huu kama yuko hai atatimiza miaka 19. That means tutamweka kwenye umri wa miaka 19. Kwenye soka tunasema ni umri mzuri wa kibiashara.
Yeah.
Ni umri mzuri wa kibiashara katika maeneo yote mawili. Ni umri mzuri wa kibiashara kwa timu husika, tena maeneo matatu. Timu inayomiliki kwa maana Dreams FC, ni umri husika kwake kwa sababu atafanya biashara pia kwa maana signing fee, hata kama transfer fee italipwa kwenye club, lakini na yeye atakuwa na cha kwake cha kumshawishi kuchagua wapi anataka aende.
Yeah.
Lakini ni umri mzuri kwa timu itakayomnunua, na hiyo miongoni mwazo ndio hizo kutoka hapa Tanzania zinazohusishwa naye, kwa sababu unapomzungumza mchezaji kama huyo, kwa nini nasema ni umri mzuri kibiashara? Miaka 18 19 Cisco ni miaka ambayo unaweza ukamleta mchezaji ukakaa naye miaka 5 akakufaidisha kwenye uwezo wake, kama ni mafanikio ya vikombe na hatua za mbali ambazo zitakuingizia mabilioni haya ya CAF ambayo tunayaona.
Yeah.
Timu zetu Simba na Yanga zimepiga B2.3 so far. Alafu end of the time kwa umri wake, chukulia miaka 19 akipiga miaka 5 kwake, kwako unaongelea miaka 24.
Yeah.
24 unaweza ukauza kwenye timu akaenda akatumika tena miaka 3, inakuwa 27. 27 ndo mchezaji anakuwa kwenye maturity ya juu. Tunaamini kuanzia miaka 27, 28 mpaka 30 wachezaji wengi duniani ndo wanakuwa kwenye climax, wanakuwa kwenye umri mkubwa, amini kwenye umri sahihi wa kuwa na maamuzi sahihi, ukomavu wa kiakili, uzoefu ndani ya kiwanja.
Okay.
Yaani sarakasi zote zile za umri mdogo anakuwa alishazivuka. Yeye anakuwa anafanya mambo sasa kwa kutumia zaidi akili kuliko ile nguvu na ujana. Kwa hiyo ukimtaja Abdulaziz Issa anasomeka kwenye umri huo, ndio maana nijaribu kudadavua unahusiana vipi na masuala ya kibiashara kwa maana marketing reasons.
Yes.
Lakini utaangalia sasa baada ya umri wake hana urefu huo, kwa maana ni mchezaji mwenye urefu mdogo tu, futi 5 na ushe, hana hizo futi 6, kwa sababu angekuwa na urefu huo hata position anayocheza isingekuwa rahisi yeye kufanya yale matukio anayoyafanya.
Kwa kawaida. Yeah. Ndio.
Na hapo ndo nakuconnect sasa, je, position gani? Maanake si mchezaji ambaye anacheza labda kwenye eneo la kiungo katikati, kwa maana ni kiungo ulinzi, si mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la defender wakati ama goalkeeper, ama si striker ambaye utataka awe lone striker, ana umbo kubwa, mrefu na kadhalika. Huyu Pasei anacheza katika maeneo ya pembeni ya uwanja, kwa maana ni winga asilia.
Ndio.
Anatwanga kwenye winga wa kushoto, anaubonda kwenye winga wa kulia.
Ndio.
Huyu bwana anaweza kuubonda pia nyuma ya mshambuliaji, kwa maana ile eneo la namba 10. Ama kwa hivi sasa dunia haipendi sana kuyatambua maeneo kwa namba kama zamani, namba 10 huyo, namba 6. Dunia ya soka inayatambua maeneo sasa hivi katika majina ya eneo. Kwa hapo kwenye namba 10 ya kizamani kwa soka la kisasa utaita attacking midfielder.
Yes.
Ni kiungo mshambuliaji, ni mpishi. Kuthibitisha hilo Cisco, unapomwongelea Abdul Aziz Issa so far msimu huu wa 23-24, 2023-24 ameshiriki kwenye mashindano makubwa mawili, ama anaendelea kushiriki kwenye mashindano makubwa mawili.
Yes. Ndio. Mashindano makubwa mawili.
Anashiriki kwenye CAF Confederation, kombe la shirikisho la Afrika.
Ndio. Ndio.
Anashiriki kwenye ligi kuu ya Ghana, Ghana Premier League.
Ndio.
Unajua kuna wakati namba zinaweza zikawa nzuri, zinaweza zikawa za wastani, zinaweza zikawa mbaya, lakini mchezaji tukampima kwenye mchango wake tu moja kwa moja, anavyoathiri timu, akiwepo kwenye kikosi, kikosi kina shine vipi, asipokuwepo kwenye kikosi, kikosi kina struggle kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukimtazama kwenye michuano ya shirikisho, huyu bwana ameshacheza kwenye michezo 11.
Ndio.
Maana unaongea zile preliminary stage, hatua za awali, raundi ya pili kuelekea kwenye hatua ya makundi ambapo kuna mechi 6, kuelekea kwenye hatua ya robo finali mpaka hapo walipokuwa nusu finali ambao wanacheza na Zamalek. Kwa hiyo unaweza ukaona so far ameshashiriki katika michezo 11. Amehusika kwenye takwimu za namba 6, kwa maana mabao 4 ameshafunga akiwa na timu yake, akiwa ameassist mabao 2.
Yeah.
Sasa hapo katika assist hapo unamtaja striker wao ambaye ni miongoni mwa striker wazoefu wa bara la Afrika, John Antwi.
Ndio. Okay.
John Antwi ndo anacheza namba 9 kwenye kikosi cha Dreams. Huyu bwana alishapita Pyramids brother. Kashacheza ligi za Uarabuni za kutosha.
Ndio.
Huyo ndo brother wao, ya ndo anacheza pale juu. Kwa hiyo akiwa na kina John Antwi anakuwa amechangia kwenye shirikisho mabao 6 kwa klabu yake, kwa maana 4 ya kufunga, mawili ya kuassist. Lakini kwenye ligi anayoshiriki ameshacheza michezo 16 so far kwa mpaka pale alipofikia.
Kumbuka ligi inaendelea, shirikisho pia linaendelea, sio kwamba amestop.
Ndio.
Lakini katika michezo yao 16 amehusika kwenye namba takriban 7 tu, kwa sababu amefunga tu mabao 6 na kuassist moja. Kwa hiyo unaweza kuona mchango wake ni zaidi ya 50% kwa sababu kama unacheza michezo 16, manake ukigawa 16 kwa 2 utapata 50.
Moja, okay.
Yeye kahusika kwenye mabao 7. Manake 16 gawanya kwa 2 utapata 8. Kwa maana 50% ni mabao 8.
8, yeah.
Kwa amebakiza bao moja tu kutafuta 50%, na tunasema msimu haujaisha, huenda akavuka.
Yeah.
Kwa hiyo ana mabao 7, amebakiza bao moja kukamilisha mchango wa 50%. Kwa hiyo uko kwenye mchango wa 47%, 48. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kiwango hicho. Kwa hiyo ukijumlisha sasa mabao ya ligi, mchango wake wa mabao 7 ukaplus mchango wake wa mabao katika shirikisho, unaongelea 6 jumlisha 7 ni takriban 13.
Ndio.
That means katika michezo yake takribani 27, kwa sababu ya ligi 16, shirikisho 11. Michezo 27 ukiwa umefunga mabao 13, hapo sasa ndo unaipata ile nusu sasa. Walau unapata kwenye nusu, kwa sababu 27 gawanya kwa 2 ni 13.5. Kwa hiyo amegonga kwenye 13. Kwa hiyo utamuona kwenye numbers pia mkienda mezani sasa. Sisco yeye ndo wakala wa Abdulaziz Issa. Unasema huyu mteja wangu namleta kwenu. Yes, kwenye technical, kwa maana technically kiufundi, yes, ana dribbling skills nzuri, ana uwezo wa kukokota, anachukua watu wawili watatu, anapiga magoli kutoka mbali, na miongoni mwa mabao aliyofunga mengi, brother, ni nje ya box kabisa.
Ndio. Ni magoli ya mbali kweli kweli, yes.
Unaona kuna bao moja alifunga katikati ya uwanja, referee mpaka unaona ameshangaa mdomo wazi. Kuna mabao mengi anafunga akitoka kwenye edge ya box ana strike. Ni aina ya mawinga ambao anatumia mguu wa kushoto, anapenda kutokea kulia. Kwa maana anafanya kitu ambacho walikifanya kina Arjen Robben, kitu ambacho wanakifanya kina Leroy Sane, na mawinga wengi duniani ambao siku hizi hataki kucheza kwenye upande ambao ndo mguu wake wenye nguvu zaidi uliopo.
Yeah. Wenye nguvu ulipo, okay.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la kiufundi utaona mara nyingi kwenye maeneo ya kiufundi Sisco tunaangalia vitu vingi.
Ndio.
Kwa maana ukisikia mchezaji technically yuko vizuri, kwanza uwezo wake wa kupokea mpira, kwa maana ile receiving ya mpira, ball control kwa maana kubwa zaidi tunaiweka kwenye ball control.
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Namba mbili utaangalia dribbling skills, tunasema ujuzi wake kwenye kukokota mpira, anakokota kwa distance gani bila kuupoteza mpira.
Ndio.
Lakini kwenye eneo la kiufundi utatazama shooting yake. Unajua uwezo wa mchezaji kupiga shuti kwa accuracy yoyote ni eneo la kiufundi hilo. Lakini nyingine utaangalia passing yake, anapasia vipi kwa usahihi. Kwa hiyo ukienda sasa katika kutiki vile box vya scouting utagundua anadumbukia kwenye eneo la kiufundi kwenye mambo mengi. Lakini physicality yake, si mchezaji ambaye anatumia manguvu mengi sana uwanjani. Si mchezaji ambaye anatumia mabavu tutagongana gongana kwa sababu kiumbo ni mdogo mdogo, hana futi 6 nimekuambia. Si mchezaji ambaye ana muscles sana, na hiyo ndio inamsababisha kuwa technically vizuri. Anakuwa na uwezo wa kutani, flexibility yake, ananyumbulika vipi, stamina yake, zile U-turn anavyozipiga uwanjani, kwa maana ile 360 nyuzi 360 hii amekimbia na player kwenye chaki tani, anatakiwa nirudi nilipotoka. Flexibility hiyo, agility, namna ambavyo unaweza kubadilisha motion yako na direction uwanjani ukiwa na mpira kwa ufasaha na ikaleta matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo ukimtazama katika engo hizo Sisco, unakuja kugundua Abdulaziz Issa yeye tu binafsi anakuongezea option ya watu ambao ni African football material.
Ndio.
Yani unaona kabisa ni ile material ya soka la Afrika.
Okay.
Hasa anacheza shirikisho sasa hivi, lakini ukiangalia namna ambavyo anaoperate uwanjani unasema da, hii material itakiwa icheze Champions League.
Ndio. Yeah. Ndio.
You understand? Kwa hiyo unamuona Abdulaziz Issa anakuja kudumbukia kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo umetoka kuzimention, kweli zimetokwa udenda, kweli zimepata mshawasha ya kumhitaji, na anakutana na mazingira bora ya utendaji kazi.
Yeah.
Mazingira bora hapo tunaanza na fungu kwanza.
Tena pia na watu, fedha la kutosha.
Mazingira ya kufanyia mazoezi, walimu sahihi wa kumtoa pale kwenye uwezo wake alipofikia, kumvusha kwenye level ya Afrika.
Ndio.
Anakutana pia na mechi nzuri za kiushindani ambazo utazikuta labda kwenye Champions League, hata kwenye shirikisho zinakuwepo, lakini kwenye Champions League unapata test ile ya kukuonyesha nilikuwa najiona niko kwenye 70%, leo nimekutana na watu wamenionyesha mimi niko kwenye 20%. Anapotoka kwenye ile 20 hata kufika kwenye 50 kumatch na ile standard ya Afrika, ndio unampata player anakuambia okay, yes, this is Chama, this is Azizi, This is Pacome, huyu ni Kagere. Yani ni katika ile namna ambavyo anakutana na testi kubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo Cisco, wale maskauti wako ambao wanakutumaga utafute details, waambie bwana tumemwangalia kwa kiwango hicho, japo kama ulivyogusa window ile ya usajili bado haijafunguliwa, window ya tetesi zetu, ila si tumeanza mvua za rasharasha.
Kwa kiwango hiko. Yeah. Ndio.
Naam.
Godlisten Muro anasema hizo ni mvua, na wacha pia nikuambie kwamba tetesi tunazijadili hapa kulingana na vile ambavyo sisi tunapata taarifa juu ya mchezaji, na sisi tunachokifanya ni kutazama uwezo wa mchezaji, na ikitokea je akasajiliwa, nini hasa ambacho atakiongeza kwenye hiyo timu? Je, nafasi yako iko vipi? Godlisten Muro bila kupepesa macho na kumung'unya maneno amezungumza vilivyo kweli kweli, amezungumza kinaga ubaga namna ambavyo mchezaji huyo yuko na uwezo mkubwa kufunga mabao, lakini pia kuilinda na kuitunza mali kwenye ubora wa hali ya juu. Umri wake pia unaruhusu kucheza ligi yoyote ile, na kama atapata makocha wazuri. Godlisten Muro anasema ni miongoni mwa adhina kubwa kwelikweli, huenda ikawa kwenye ligi yetu Tanzania, lakini pia kwenye taifa lake la Ghana. Godlisten Muro, bana, sisi pia tunapendaga mfano kwa vitendo ama mfano na mfananio wenyewe tunaofahamu sisi, kwa jinsi ambavyo tunavyomtazama huyu bwana mdogo, umeelewa vizuri, Abdulaziz.
Sisi. Naam. Okay. Naam.
Watu wanataka waelewe kwa hapa Tanzania, huenda mchezaji huyu ashawahi kupita ama bado yupo kwenye ligi yetu, anafanania fanania na nani uwezo wake akiwa uwanjani?
Dai bwana Cisco, swali fulani la kibabe hilo.
Watu wanataka wafahamu bwana, yaani mtu akisikia bwana yule kama Cisco yule, kuna picha hii yeah.
Anaivuta, okay, kumbe nitalipata lile voko,
Yeah, very sure.
nitapata lile limamlaka la Cisco. Yes. Of course umegusa swali muhimu kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa hawajamtazama, tena ni mashabiki wa hivi vilabu ambavyo wanamtaka, lakini wanataka wapate, yes sawa, mtamwandika kwenye magazeti, yes data mmemzungumza, lakini quality zake zimekaaje?
Yeah. Yeah, okay. Mtamzungumza anafanania na nani?
Nafikiri kwa sababu sifa ya kwanza anatumia mguu wa kushoto.
Yes. Ndio.
Kwa asilimia kubwa ya wachezaji ambao nitakwenda nao ni wengi ambao unatazama strength yao, ule uimara wao ni mguu wa kushoto.
Huyo mara wapo kwenye mguu wa kushoto, okay?
Yani ofisini kwao panapoingiza mishahara yao kila siku pamekaa upande wa kushoto.
Wa kushoto ndio.
Akina Aziz Ki, akina Miquissone na kadhalika. Sasa ukimtazama Abdul Aziz Issa kwa namna anavyo dribble, kwa namna ambavyo ana skills za kuchukua beki mmoja wawili, tani yake nipi, na kuwekea pale 1 2 niko pale. Unamkumbuka Miquissone yule, Miquissone wa moto anatoka Union Sportivo do Songo ama Union Desportivo do Songo, UD Songo.
Wa moto kweli kweli wakati anatoka
Akiwa kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns anakuja Simba, anawasha ule msimu wao wa Champions League.
anakuja Simba. Bana, Alikuwa Messi wa Afrika yule mwamba.
Yeah, sasa ukimtazama Miquissone yule hawezi ukasema, kwa sababu mashabiki wanaweza kusema, Muro wewe bwana Miquissone sio masiara bwana, haiwezekani. Kuna vitu ambavyo utamuona Abdulaziz Issa anavichukua, sio vyote. Kwa maana ya dribbling yake unamuona Miquissone, attempt yake, majaribio yake, uthubutu wake wa kupenya kwenye defense hata ya watu watatu wanne, namna ambavyo anatengeneza nafasi, matumizi yake ya mguu wa kulia panapobidi, unamuona ana Miquissone kwa mbali.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini shooting yake, kwa sababu anapiga accurate brother, anapiga mashuti kwa usahihi sana. Unakuja unamuona Aziz Ki kwenye eneo la shooting
Dogo anapiga huyo.
anapiga sana, lakini ile namna ambavyo ana uwezo wa kuserereka kwenye line, kama akiamua sasa siingii skati kutokea pembeni kubreak kwenda ndani, akiamua kusema anacheza tu na ile touch line mpaka kwenye byline, yani touch line ndio inayopita kwenye mabenchi ya ufundi hapo mpaka kwenye ule byline, ule mstari wa kona kule, anaserereka kama Augustine Okrah.
Hey.
Yani unamuona mali ya mita 5 10 imewekwa njiani, bwana defender tukimbie bwana, kama pumzi ipo.
Okay.
Unamuona Okrah kwa mbali. Kwa hiyo unamchukua kwenye viengo vidogo vidogo, lakini kimwili na mfanano wake nishakwambia tangu mwanzo hana mwili huo.
Yeah.
Hata Okrah si mrefu, lakini Okrah unamuona yuko tough.
Bwana mdogo. Yeah.
Miquissone unamuona yuko tough. Ukimtazama yule hana tofauti na kina Maxi, umbo lake, yani Maxi Nzengeli mpia.
Yeah. Umbo fulani liko simple sana.
Very simple. Lakini ni mwepesi, yani ni mtu ambaye anafanya mambo ndani ya sekunde 5 10 anakuwa kashafanya matukio matatu manne tayari mnamhesabu yuko kwenye zoni nyingine.
Ndio. Ndio.
Naam.
Bana, mambo ndivyo yalivyo hivyo, na Godlisten MURO amezungumza hivyo, lakini wewe una biashara yako unalalamika biashara imepoa kweli kweli, wakati unajua nini cha kufanya biashara yako ichangamke. Wapelekee wateja wako pool table bwana, ili waweze kuenjoy pool table ya kisasa. Tunayo sisi hapa Tan Nice, na wazalishaji na wasambazaji wa pool table mazuri kweli kweli, yanapatikana kwa bei tofauti tofauti. Fika kiwandani Mabibo Hostel hii ili uweze kuchagua bidhaa iliyoko bora na upeleke kwenye biashara yako, ufurahie wateja wako watakavyofurahia biashara yako, lakini pia na wewe uendelee kutengeneza maokoto ya kutosha. Muda na wakati ni huu, piga simu nambari hiyo hapo chini, alafu mambo yawe mazuri kweli kweli. Mimi pamoja naye Godlisten MURO hatuna la ziada. MURO bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Naam. Bwana, nashukuru pia Zaneti. Nashukuru sana.
Itoshe kusema wailalika ma salam.